Waswahili wanasema sehemu yoyote ambayo inakosekana mzee, basi hiyo sehemu itakuwa inaenda na kuyumbayumba, kwa maana ya kwamba maadili yanakosekana. Sasa 2015 ndo siku ambayo mzee alitumika na kuhakikisha vitu vinaenda sawa. I go by the name El Nino the Garden Poison Voice. Bwana, 2015 kama tunakumbuka, mwanetu Diamond Platnumz, design kama kuna vitu havikwenda sawa kwenye zile tuzo za wakati huo, zilikuwa zikiitwa Kilimanjaro Tanzania Music Awards, KTMA, yeah. That time ndo Alikiba alikuwa akipewa tuzo, yeah, you feel me, kwamba alitakiwa yeye ashinde, kwa alishinda Alikiba lakini sio Diamond Platnumz. So mzee wetu Zahiri Ali Zorro alitumia wakati huo kumpigia Diamond Platnumz na kumwambia, mdogo wangu, mwanangu, mjukuu wangu, hebu tulia, ili jambo lisikuchanganye, unatengenezwa kurudi chini. Ukikaa na kulifikiria sana hili jambo, basi ndo utakaporudi chini. Na mzee Zahiri anafunguka anasema Diamond Platnumz wakati ule alikuwa na hasira sana, kwa nini amekosa zile tuzo, lakini yeye kama mzee alitumia nafasi hiyo na kumwambia kijana, cool down, haya ni majambo ya kawaida, yasikusumbue kichwa, ukiyafikiria sana yatakurudisha chini, na hiko ndo kitu hatukitaki. So from there Diamond Platnumz akakua na akili ikaendelea kufanya kazi kiutu uzima, na kama unakumbuka hakureact vyovyote kwa sababu aliona ni sawa, lakini hiyo ni mara baada ya mwenetu mzee wetu Zahiri Ali Zorro kumchana Diamond Platnumz. Yeah, so umeona jinsi gani wazee wanahitajika kwenye vitu vyetu na busara zinahitajika kwenye kufanya maamuzi. Right now Diamond Platnumz endelea kushine na kufanya majambo makubwa. So angetumia hasira wakati ule na kuzifikiria kwamba yeye ameshuka kwa sababu amekosa tuzo za kibongo, maybe tusingekuwa naye this time around na ukubwa aliokuwa nao. Make sure subscribe kwa YouTube channel yetu Lokoma TV, lakini pia tufollow Instagram pale Lokoma_, utakometisha sana. El Nino the Garden Poison Voice, that's my name.